Amina.
Naitwa Amoni Kingai.
Pandisha sauti yako tu au tumia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bwana Amoni Kingai, ni kaka mkubwa katika familia ya Mzee John.
Amen. Amen.
Basi niko mbele hapa na mama yangu ambaye ni mama yangu mzazi, nikitoa ushuhuda juu ya maradhi ambayo yamekuwa yakimtesa muda mrefu,
Amen. Muda mrefu. Miaka mingapi ameteseka?
Miaka zaidi ya 14.
14 ameteseka. Ni maradhi gani ambayo alikuwa anamtesa?
Amekuwa na maradhi matatu zaidi makubwa
Makubwa matatu:
ambayo ni sukari, presha na asasi.
sukari, presha na asasi. Ehe.
Katika muda wote kila alipokuwa akienda hospitali, na bahati nzuri mara nyingi katika safari zote za hospitali nimekuwa nikihusika.
Wewe ndio ulikuwa unahusika, unaenda naye kila hospitali anakokwenda, wewe ulikuwa unaenda naye.
Yes. Na kama siendi, basi anayekwenda ni mtu ambaye najua analolisema na ni kweli.
Anaulisema ni kweli. Weka makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Katika vipindi vyote toka mwaka 2008 ambapo ameanza kuhudhuria matibabu ya msingi mpaka leo, tuseme mpaka Alhamisi ya tarehe 1,
2008. Mpaka leo tarehe 1 Alhamisi,
katika vipindi vyote vya miaka yote kuanzia 2021 tuseme kurudi nyuma mpaka 2008 ni kitu kama miaka 13.
Sawa. 13 anateseka.
Hakuwahi kuwa na sukari isiyopungua 14.
14 hakuwahi.
Hakuwahi.
Siku zote ni lazima iwe ni zaidi
Yaani 20, 30
Hakuwahi. Yaani ikishuka sana imefika 14.
14. Kwa hiyo hata 10 ilikuwa hakuna.
Hakuna. Inapanda.
Inapanda tu.
Inakwenda mpaka 28, 38.
Na ilivyokuwa inakwenda hospitali walikuwa wanakuambiaje? Kwa sababu kama inafika 28 imezidi.
mpaka watu
Kawaida
30.
ya sukari, sukari ikifika 42 huyo ni marehemu.
42 marehemu kabisa. Na ikistop kabisa
Ikifika ikistopu manake ndio kwisha habari.
alishaisha huyo.
Sasa tumekwenda na mama, sukari zinapanda mpaka 38.9.
Unasikia vizuri? Mpaka 38.9. Ni kubwa.
Anapigwa drip za kutosha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa madawa, drip, drip, miaka yote
Maisha yanaendelea. Wa madawa nini kwa miaka yote 10 na ngapi?
Yaani nimeshameza mavidonge, nafikiri pipa limejaa.
14.
Yaani mavidonge amemeza karibuni pipa limejaa.
Nikienda na kusanyiwa, yaani nipake huu mkoba mwana,
Mkoba mwanafunzi. Sema amina. Yote mateso yameteseka ya sukari.
Hiyo ni kesi ya sukari ambayo mpaka tarehe, sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini ilikuwa ni juma lile la wakati wa mkutano pale.
Na Mkutano pale sawa.
Alikwenda kupima, ilikuwa sukari iko 27.
27.
Tukarudi kesho yake ikaonekana ni nyingi zaidi.
Ni nyingi zaidi.
hata kusoma haisomi.
Hata kusoma isomi.
Tukaanza kugombana madaktari.
Kwa nini?
Daktari anatuona sisi wauguzi tunamtesa mgonjwa, lakini na sisi hatumuelewi daktari kulingana na anayo yasema.
Wao mnamtesa mgonjwa na ninyi mnasema sisi hatuko hivyo. Mnayoyafanya
Lakini tukalileta kesi kwenye madhabahu.
kwenye madhabahu hii. Taka hapo sasa.
Tulileta kesi kwenye madhabahu.
Yes, kabla ya kwenda kwanza hospitali ilikuwa amepangiwa aende Alhamisi.
Tulitangulia kwanza pale kwenye mkutano kabla hatujakuja na nguo.
Pale mkutano na nguo, si ndio? Ndio akapata mwingine. Na kabla ya kwenda hospitali mlipangiwa Alhamisi ndio muende hospitali akaanze matibabu na vipimo, si ndio? Kabla ya kwenda juma ngapi? Ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne?
Jumanne.
Ni Jumanne mkafika hapa kwenye madhabahu, si ndio? Na nikaomba hapa kwa ajili ya afya ya mama na Mungu afanye vizuri. Mlipotoka hapa mkaenda hospitali, waliwaambiaje baada ya kuwa na magonjwa hayo mengine yote? Alafu baada ya kwenda hospitali, baada ya kumpima wakasemaje?
Sukari ndio walikuta imepanda iko 26.
26. Kaka.
Wakasema turudi Ijumaa. Ijumaa ndio ikawa haisomeki, yani imezidi kupita kiasi.
Kaka unaniambiaje? Unaniambiaje baada ya magonjwa hayo mengine?
Kwanza pressure ilionekana iko nomo. Cha pili asasi ilionekana hakuna.
Hakuna? Yaani haya magonjwa makubwa hakuna. Ungepiga makofi mengi kwa jina la Yesu. Ungepiga makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Wewe wakapima magonjwa mengine wakasema hakuna.
Sukari ndio ilionekana 26.
26.
Lakini sikuishangaa sukari, nilishangaa pressure na asasi.
Na sasa kwamba hakuna.
Kwa nini hakuna?
Na pesa ndio walisema nije kupimwa Dar es Salaam kwa sababu
Hiyo ndio nilishangaa.
Na presha akamwambia aje apime
Wakati niko kijijini.
Dar es Salaam.
Wakasema uje upime Dar es Salaam. Lakini umeenda kwa daktari unakuta magonjwa mengine hayo hakuna.
Kwa maelezo ya daktari wa Musoma ilionyesha pressure inapanua moyo.
Inapanua moyo. Muone tayari ugonjwa mwingine wa moyo umeongezeka.
Na ndio maana mkono wake wa kushoto ulikuwa umepoza.
Umepooza kabisa. Tu mkono wa kushoto.
Ulikuwa unyanyuki. Sasa unaona hata anakunja ngumi.
Haunyanyuki. Na hata ngumi inakunja. Kwa hiyo akamwambia leo napiga piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Tunaona hata makofi leo.
Twende haraka haraka.
Kwa maelezo ya daktari kwamba sababu ya mkono kupoa ni shauri ya moyo.
Daktari. Sababu ya moyo. Kwa ugonjwa mwingine ongeza ukawa wanne.
Alikuwa na moyo, kesi ya moyo ambayo inaambatana na pressure.
Sawa.
Alikuwa akipigwa vichomi hapa kuja kinatokea upande wa nyuma,
Nasema yani
Vinasambaza mpaka nyuma.
kama mionzi.
ambayo ndio ilileta kupooza kwa
Kupooza mkono. Okay, sawa.
hii kesi ndio imemtoa Musoma kuja kutibiwa Dar es Salaam.
Kumleta tibiwa wa Dar es Salaam ambayo imesababishwa na nini?
Sasa na
Wamesema imesababishwa na nini?
Pressure,
Ni pressure
pressure
moyo na
iliyosababisha moyo unapanuka ukasababisha mkono kunani kupooza.
Oza.
Na ulipoenda hospitali hospitali kukwambia hiyo pressure
Pressure iko sawa.
iko normal,
iko normal, kwamba hakuna.
hakuna pressure iko normal. Kwa hiyo ilinishangaza kidogo.
Kwamba hiyo pressure hakuna.
Ilinishangaza sana kwamba pressure hakuna.
Kwa nini hakuna?
Kwa nini hakuna?
Yes.
Na ni kesi iliyompa rufaa.
Ya kuja huku.
Lakini nilitulia nikagundua kwamba hii ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Weka makofi mengi na vigelegele. Ni nguvu ya Mungu.
Kwa kumbukumbu nzuri, siku hiyo tulipotoka hospitali tulikuja hapa kanisani. Nikiwa mimi na mdogo wangu.
Akiwa na mdogo wako, sawa?
Tukaja kueleza hiyo kesi kwamba bwana, tulikuwa hospitali leo. Lakini kuna 1 2 3, sukari iko 26, pressure hakuna. Asazi hakuna. Sasa ina maana imeenda wapi?
Imeenda wapi? Hapo sasa. Hapo sasa ndo pazuri. Imeenda wapi?
Tukarudi kesho yake, tukarudi hospitali kwa mujibu wa daktari alivyotueleza, tukarejea, lakini pressure kweli hakuna.
Hakuna.
Asazi hakuna.
Hakuna.
Tukapangiwa tarehe nyingine ya kwenda.
Ya kwenda. Baada ya kwenda
Tukaenda tarehe iliyofuata ikawa 17 pressure.
Pressure ikawa 17.
Ikawa 17. No, sorry. Sukari. Pressure hakuna.
Sukari. Pressure hakuna pressure.
Tunazungumzia sukari sasa hizi. Ikawa 17, 17.3.
Kwanza kabla ya 17 alikuja Jumapili, ile ni Jumapili alikuja, tuliomba pia. Tukasema tunataka Mungu akafanye, tulikata bima na nileta kwa kabla ya Jumapili ulileta vyeti baada ya kupata majibu ya daktari amesema hakuna ugonjwa wowote. Si ndio? Tukaja kukata bima. Tukasema nataka tukate bima ya Yesu kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Si ndio? Kwanzia pale Mungu akaanza kufanya makubwa na kuanza kuleta uponyaji. Kwa hiyo baada wewe uliniambia wewe ukawa haumuelewi daktari baada ya kuona anakuambia magonjwa mengine hakuna, wakati wewe ndio ulikuwa unampeleka kila siku. Unasemaje juu ya hilo? Unasemaje juu ya jambo hilo?
Nilishangaa kwamba daktari inakuwaje leo ananipa majibu ya kwamba hamna pressure, wakati siku zote nimekuwa nikijua kuna pressure ambayo inapanua mpaka moyo.
Wakati pressure ipo mpaka moyo.
Yes, kwa hiyo ilinishangaza.
Ili kushangaza sana.
Lakini baadaye badala